So bane, kuna habari ambayo imetufikia hapa ambapo tunaambiwa kwamba meli ya nchi ya Kenya ama meli ya Kenya imeweza kushikwa ndani ya Tanzania, na kwa sasa tunavyoendelea kuongea, habari zimeweza kutoka nchini Kenya ambapo wamekuja na kusema haya ya kwamba mamlaka ya usafiri wa baharini imethibitisha kuwa meli iliyokuwa na bendera ya Kenya ilizuiliwa nchini Tanzania. Katika taarifa iliyotolewa Alhamisi, ilieleza kuwa inafahamu kuwa meli hiyo iliyotambulika kama MV Mfalme, samahani, meli iliyotambulika kama MV Mfalme imeweza kushikwa nchini Tanzania pale. Aha. Katika taarifa iliyotolewa Alhamisi iliweza kuwa inafahamu kuwa meli iliyotambulika kwa jina la MVC Mfalme ilizuiliwa nchini Tanzania na kwamba inashirikiana na vyombo vya dola katika mataifa yote mawili kubaini tukio hilo la kuamua hatua bora zaidi ya Kenya na Tanzania. Mamlaka hiyo iliyohakikishia wadau kuwa taarifa zaidi zitatolewa kadri ya uchunguzi unavyoendelea mbele, ikibainisha kuwa tatizo hilo lilishughulikiwa na litaendelea kushughulikiwa kindani ya miundo iliyopo kati ya serikali na udhabiti wote katika nchi mbili ya Kenya na Tanzania. Hizo ndo habari na taarifa ambazo tuko nazo kwa KG Chipande. Basi tukaona maadam tuko na hawa ndugu zetu wawili hapa, basi inatuhusu kwa njia moja ama nyingine. Nikaona isiwe kesi, mimi nisiwe mwingi wa maneno, kwa sababu sijabeba nchi yote, sijabeba ndege yote, sijabeba meli yote. Niache wananchi niwasikilize kitu gani wanachokizungumzia kwenye swala hili. So tuanze kuangalia Wakenya wamesema nini kwenye swala hili, ambapo nimeona hapa baadhi ya Wakenya kiukweli kabisa wametokwa na mapovu baada ya jambo hili kuweza kutangazwa rasmi na serikali ya Kenya ya kwamba meli ya Kenya imeweza kuzuiliwa ndani ya Tanzania. Hawa watawezana kweli? So huyu ni mtu wa kwanza ambaye amekuja ameuliza swali hapa, je, Watanzania watawezana kweli kuzuia meli ya Kenya? Hilo ndio swali ambalo ameulizwa. Pili akaja kusema kwamba hawa wanatafuta maneno waulize Haiti. Aha. Jet fighter na wanajeshi, kwani kazi yao ni gani wa Kenya? Mbona mnalalisha? That's not me. Okay. Tanzania mtajua Kenya ni kusema nini. Imekuwa kitambo tukiwasalimia, si ndio? Mnatutamani, tutawakujia. Wakenya wataleta shida I say. Okay, huyu ni Tanzania. Tanzania wamekuja sana ama kaniuka. Mwingine akaja akasema, so mimi nasoma tu zile comment ambazo ziko na urahisi kidogo, na vile vile pia ni comment ambazo ziko na uhalisia, na vile vile pia ni comment ambazo hazina matusi, na ni comment ambazo zinapaswa sisi tuweze kuzisoma hapa mbele ya watu. Gen Z watakujia hivi punde, wamsalimie Mama Samia Suluhu Hassan. Parafin ya bodaboda imekamatwa ama na nauliza ni kitu gani ambacho kimetokea pale. Mwanzo nikueleze tu ya kwamba habari ambazo zimetufikia ni kwamba hawajabaini kiini cha kwa nini meli ile ya Kikenya imeweza kuzuiliwa Tanzania. So ile sababu ya meli kuzuiliwa bado haijatoka. Kitu ambacho wamesema kwamba haya maswala watayazungumzia baina ya serikali na serikali na watayazungumzia chini ya maji. So hakutakuwa na nafasi ya mwananchi wa kawaida nje ambaye atajua sababu na kiini ya meli ile kuzuiliwa ndani ya Tanzania, ikiwemo wengine wakisema kwamba huenda ikawa meli ile imepatikana na madawa ya kulevya, wengine wanasema kwamba huenda meli ile ikawa imepatikana na watu ambao walikuwa wanaenda kuuzwa, ambao walikuwa wanaita human trafficking, ambapo watu wengi wako na kauli zao tofauti tofauti na kubahatisha tu, lakini kiukweli kabisa uhalisia hatujajua ni sababu gani serikali ya nchi ya Tanzania pamoja na jeshi lake la majini kule limeweza kuzuia hino meli ya nchi ya Kenya. So kwetu sisi ni kubahatisha tu, lakini ukweli halisi ni nchi na serikali ya Tanzania inaufahamu. Aha. Mama Suluhu anadai Ben 10 anadai Ben 10 Mkisii in exchange na ship vessel, akisema akimaanisha hii nadhani iko na matusi kistyle, akimaanisha kwamba Mama Suluhu Hassan Samia anadai Ben 10 ili aweze ku exchange na Mkisii na meli iliyoshikwa. Nadhani iko na matusi, lakini sawa, sio wote watakaoelewa, but fine. Mchezo wa town huu tunaujua, Let Kasongo sing NIC and you'll see. Najua wanazimia bei ya mafuta, tusiweze kuiongelelea, tuanze kuongelea maswala ya Kenya na Tanzania. So kuna huyu hapa amekuja sema kwamba ni moja ya kauli ama ni moja ya kitu ambacho serikali inataka kufanya ili wananchi waweze kuzungumzia masuala mazima ya Kenya na Tanzania na wasahau masuala mazima ya bei ya mafuta ya petroli vile ambavyo imepanda nchini. Wanatupimanisha bangi ama Kiswahili ya Kenya ni ngumu aisee. Wanatupimisha bangi ama okay, kwani hatuna measles? Si tuwapige measles moja kama ya Iran? Sio mimi nimesema. Mnashindwa na mama jirani, mnashindwa na mama jirani hana stima. Kuna new recruits from G4S, hawa ndio watatumwa pale G4S nchini Tanzania wakawaonyeshe na kuwafunza adabu. Tupimane kijeshi sasa Tanzania na Kenya, tuone nani anastahili kuwa kiongozi kwenye hili bara. Sawa, who is who here? Wametuzoea sana Watanzania, tuwaonyesheni ya kwamba sisi ni wanaume. Okay. Mwingine akaja akasema oh, so mi kuna kitu nataka niseme tu, tumalizie kwa sababu hizi ni habari ambazo mi nazipanua kwa ukubwa zaidi, lakini kile cha msingi ambacho tulikuwa tunapaswa tukitangaze nafikiri tushakiwakilisha, nafikiri kisha kufikia na masuala mazima yote ambayo kwa nataka ikufikie na ujue tu ni kwamba meli ya nchi ya Kenya ambayo hatujaambiwa ilikuwa inatoka wapi wala inaenda wapi, hatujaambiwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimebebwa kwenye ile meli, lakini taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ni meli ambayo inamilikiwa na taifa ama na serikali ya nchi ya Kenya imeweza kuzuiliwa ndani ya nchi ya Tanzania pale, na shirikisho zima lile la nchi ya Kenya wamesema kwamba masuala haya watayazungumza baina ya nchi na nchi, na hivyo basi hakuna neno lolote lile ambalo litatolewa kwa umma ama kwa taarifa ama kwa vyombo vya habari. Hakuna yeyote ambaye atapata taarifa kuonekana ya kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka meli hii ikashikwa, ni kitu gani ambacho kimeonekana pale ndani, ama ni nani ambao wamefanya mpaka meli hii ikashikwa. Ndio maana wakasema kwamba this thing is going to be dealt internal government by government ama government to government. So we don't have any further information about this. Sisi kazi yetu ni kusubiria tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya hapa, na sisi hatutakuwa wachoyo kukuletea tuje tukueleze. Na baadhi ya comments ama maoni ambayo nilikuwa nikiyasoma hapa ni vile ambavyo baadhi ya Wakenya walikuwa wamecharuka kwa ukali sana na kusema kwamba Tanzania imewazoea wakitania. Mi naita kama mitani kwa sababu hawa ni watani wa jadi kwenye mitandao, siku zote wanajibishana na kurushana maneno huku na huku, na yule ambaye atashikwa na hasira na kuwa na hasira kiukweli kimwili, basi atakuwa ni mpumbavu, kwa sababu Kenya na Tanzania kutorushiana vijembe kwenye mtandao ni kitu ambacho hakitatokea. Wataendeleana kurushiana mitandao leo mpaka pale Yesu atakaporudi, kwa sababu they are happy doing that na they are okay doing that and no one will come and stop them from doing that. So acha tuburudike na vile vitu ambavyo vinaendelea, lakini tutazame ya kwamba kimgogoro kidogo kama hichi kitaisha kwa amani na nchi zetu mbili hizi ziendelee kuishi kwa amani. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.